Timu nyingi sana Tanzania zimeweza kufanya usajili wa wachezaji kadha wa kadha. Nataka kuzungumza pia na Ally Mayay Tembele katika usajili uliofanywa na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Ana yapi ya kuzungumzia kwenye usajili ambao umefanywa na vilabu hivi? Ally Mayay, tumeona Simba wamesajili wachezaji wa kimataifa. Tumeona Yanga wamesajili wachezaji wa kimataifa. Si timu hizo tu, Azam FC pamoja na timu nyingine wamesajili wachezaji wa kimataifa, wachezaji wengi sana. Tuanze na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club. Wamemuuza Clatous Chota Chama, wamemuuza Luis Miquissone, wameuza wachezaji. Lakini replacement kwa maana ya mbadala pia wanatutajia Peter Banda kama mrithi wa Luis Jose Miquissone. Lakini pia Sakho ni mrithi wa Clatous Chota Chama. Unaonaje hizi replacement?
Kwanza usajili ni moja kati ya maeneo ambayo vilabu hivi vyote vimeonekana kuwa na, yani zimeonekana seriousness kwenye eneo la usajili. Alichokifanya Simba katika misimu miwili iliyopita, especially msimu uliopita, ni moja kati ya vitu ambavyo vimetoa somo kwa vilabu vingi kwenye eneo la usajili. Kwa sababu moja kati ya changamoto ambayo ilikuwepo kwenye eneo la usajili ni kuzingatia standard. Standard ya mchezaji anayekuja kutoka nje ya nchi ni lazima athibitike, sio awe na uwezo, athibitike kuwa na uwezo zaidi ya wachezaji wa ndani. Ndio maana ya kumtoa mchezaji nje ya nchi kuja hapa na kumgharimia ili aweze kucheza katika nani. Kwa hiyo ukiangalia kwa msimu uliopita, kwa mfano Simba, usajili wa wachezaji ambao waliofanya ulikuwa ni usajili ambao kwa 90% almost walipatia. Na ndio sababu wote wachezaji ambao waliosajili msimu uliopita waliingia moja kwa moja kwenye kikosi. Yaani watu kama kina Tadeo Lwanga hawakuhitaji muda mwalimu sijui kutengeneza combination, anaingia mechi ya kwanza ana perform. Miquissone anaingia mechi ya kwanza ana perform, lakini Larry Bwalya wanaingia mechi ya kwanza na perform. Kwa hiyo ni miongoni mwa viashiria ambavyo vilionyesha namna ambavyo walifanikiwa kwenye eneo la usajili. Kwa hiyo hata msimu huu wameonekana kuwa na muendelezo, kitu ambacho hata vikapelekea pia vilabu vingine kufanya usajili wa wachezaji ambao wana perform. Unajua kumsajili mchezaji ambaye aliperform ni tofauti na kumsajili mchezaji ambaye ana perform. Mchezaji ambaye ana perform ni yule mchezaji ambaye katika msimu huu ambao umemalizika hivi yuko kwenye peak performance. Kwa hiyo unapomchukua maana yake ni kwamba kuna kuwa na muendelezo wa ile performance. Lakini ukimchukua mchezaji ambaye kutokana labda na rekodi zao, kama ambavyo kwa mfano msimu ulioisha wachezaji most of them wa Yanga waliowasajili walikuwa ni wachezaji wazuri kwa misimu kadhaa iliyopita, sio kwa msimu uliopita, kitu ambacho kinahitaji muda kwanza kumridhisha mchezaji kwenye yani perform kama vile perform katika misimu pengine miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo hali hiyo ndio imepelekea hata vilabu pia vya Simba, unaona mimi ni Yanga, unaona Azam kwenda kusajili the same, kwamba kumsajili mchezaji ambaye unamuona kabisa na perform. Kwa hiyo ni rahisi unapomleta kwenye timu kuwa na muendelezo wa kuperform, tofauti na kuanza kumtengeneza, tofauti na kuanza kujenga timu, kitu ambacho kwa Simba hapana shaka. Hata usajili ambao ulifanya Simba sio kwamba ulikuwa na mahitaji sana, ingawa kuondoka kwa Chama pamoja na Miquissone, hapana shaka lazima kutakuwa na gap. Sio kazi rahisi kupata proper replacement. Yani alivyokuwa Chama anacheza, alivyokuwa Miquissone anacheza, mchango waliotoa kwenye kikosi cha Simba kwa mechi za ndani na mechi za kimataifa, sio kazi rahisi kuweza kupata proper replacement.
Ali.
Replacement inaweza kupatikana, lakini sio kwa kiwango cha asilimia labda 90. Inawezekana ikawa kwa asilimia labda 80, 75, lakini kwa asilimia 90, asilimia 100 sio kazi rahisi.
Wapo watu wanaothubutu kusema kwamba MVP replacement, kwa maana MVP wa ligi ya Senegal tunamzungumzia Sakho, na MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara Clatous Chota Chama. Wote hawa ni most valuable player. Wamebadilishana tu hivi sasa kwamba Sakho amekuja Simba lakini Chama ameondoka Simba.
Sio kazi rahisi. Sasa yani kufanana kila kitu sio kazi rahisi. Kumbuka Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye of course mchango aliokuwa anatoa kwenye eneo la umiliki wa mpira, kule criteria ambazo zinatumika kuwa most valuable player au kuwa mchezaji bora, ndio wameangalia almost ni zile zile, amekuwa na mchango wakati anacheza kule. Lakini hapa unaweza kuangalia kwa mfano kwenye mfumo, kuna wakati kwa mfano Simba ilikuwa anacheza labda na 4-3-3 na walikuwa na two holding midfielder. Kuna wakati kwanza Lali labda nani alikuwa anacheza, walikuwa wanacheza two holding midfielders, alafu pale juu ndio anacheza Clatous Chota Chama ambaye alikuwa anapewa free role kutokana na uwezo wake kumiliki mpira. Kwa hiyo majukumu ya kuchezea mpira yote yalikuwa ni ya kwake, huku jukumu la kufast track, la kuharakisha mashambulizi akiwa anapewa Miquissone. Kwa hiyo kutokuwepo kwake maana yake ni kwamba lazima kutaathiri hadi mfumo. Sasa kupata mtu ambaye ana character, ana instinct zinazofanana kwa asilimia 100 na yeye sio kazi rahisi. Yeye atakuwa na advantage nyingine. Sakho anaweza kawa na, ndio anamiliki mpira, lakini anaweza kawa na advantage, ana style of play nyingine ambayo itamlazimisha mwalimu hata pengine kubadilisha style of play. Kwa hiyo Haiwezekani akafanana na kila kitu na Clatous Chama. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima kina madhara, na hasa ukizingatia kwamba madhara ambayo alikuwa na Chama anayapeleka kwenye lango la timu pinzani yalikuwa ni makubwa. Chama of course ndio alikuwa hizi pasi za mwisho, pasi chonganishi, pasi ambazo mara nyingi huwa zinakuwa zina madhara kwenye timu pinzani. Hapana shaka amekuwa akizitoa kwenye viwanja rafiki na hata viwanja visivyo rafiki. Lakini ukizungumzia pia Miquissone, ndio mchezaji ambaye alikuwa na perform katika mechi zote bila kujali uwanja ni mzuri kama Benjamin Mkapa, uwanja hata ulikuwa na matope kule Sumbawanga au uwanja wa Mbeya, ameweza kuperform. Sasa kupata replacement ambaye atakuwa na mchango kama ule sio kazi rahisi. Miquissone ndio mchezaji ambaye alikuwa anafanyiwa fouls nyingi kuliko wachezaji wengine wote kutokana na mikimbio yake ya hatari, kwa sababu ni mtu ambaye ni risk taker, ambaye alikuwa akiona alivyo naturally, akiona kuna sehemu hata kama kuna walinzi wawili, lakini kutokana na acceleration speed alionayo ni mtu ambaye alikuwa anachukua decision ya kuweza kuriski, na kitu ambacho kawa inapelekea either apite au umfanyie foul. Kwa hiyo kupata instincts zinafanana za namna hiyo sio kazi ya mechi moja, mechi mbili. Pengine baada ya kuwaona kwenye mechi angalau mechi 10 ndio tunaweza kuanza kuwa value kwa kuwalinganisha na Chama, kuwalinganisha na Miquissone.
Hii pia ipo kwa Young Africans Sports Club. Tuisila Kisinda wamemuuza, lakini wanasema kwamba Jesu Moloko atakuja kukava ile nafasi ambayo ameiacha Tuisila Kisinda.
TK. Tuisila Kisinda, speed acceleration aliyokuwa nayo na determination, character yake, tabia yake, uko ukimwona tu machoni, tabia yake ni tabia ya ushindani na tabia ya kutaka kufanya kitu yani kwa haraka, yani anataka kitekeleze hapo hapo. Na hali kadhalika na yenyewe ni sawa sawa na ile ambayo tunazungumzia Chama. Kwa hiyo kusema kwamba kutakuwa na proper, ndio accuracy rate yake pale mwisho anamaliza, lakini kwenye pasi ya mwisho accuracy rate yake sio, haiko katika kiwango cha juu sana. Mara nyingi anaweza akafika, lakini akifika kwenye final decision either apige pasi au ashoot, mara nyingi decision yake huwa inaweza ikawa 50% au 55%, hajafika kwenye 60%, 70%. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo alikuwa nayo, lakini kusema kwamba utapata proper replacement na yenyewe hali kadhalika pia sio kazi rahisi. Ndio Moloko ndani ameonekana kuwa na spidi, lakini determination ambayo anakuwaga nayo TK na ile character ya kutokukubali kushindwa sio kazi rahisi kuweza pia kufanana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo lazima vitapelekea, ndio atakuwa anatumika kama winga, lakini pia lazima vitapelekea kubadilisha style of play, ingawa kwa sasa finisher anaweza kuwepo mtu kama Heritier Makambo ambaye alishathibitika kuwa na ubora wa kuweza kumalizia, kwamba ni mmaliziaji, kwa sababu moja kati ya changamoto ambayo pia sometimes pia TK alikuwa na hustle, anaweza akawa anafika, lakini akifika mwishoni kwenye kupiga crossing, kwenye crossing kuna kuwa hamna mmaliziaji. Lakini moja kati ya advantage aliyokuwa nayo huyu sasa hivi ni kwamba anao finisher. Finisher mmoja wapo ni Makambo. Hata of course ndiyo Fiston Mayele, lakini kwa Makambo ni miongoni mwa finishers ambao anaweza pia akaitumia hiyo nafasi ya uwepo wa winga.
Usajili wa Makambo haujakushtua Ally Mayay? Makambo hajafanya vizuri akiwa na Horoya Athletic Club, analetwa Young Africans Sports Club. Atafanya kile, ataanza pale alipoishia ama anahitaji muda pia? Tusubiri kwanza tuone.
Kwa Makambo advantage alionayo ni kwamba aliondoka akiwa kwenye peak performance. Ingawa kwenda kule Horoya hakuwa regular player, hakuwa starter, regular starter ambaye alikuwa anaanza mechi zote kutokana na nafasi ambayo alikuwa anacheza yeye, tayari kuna watu ambao wamekwisha perform na wanaendelea kuperform. Kwa hiyo ilikuwa kazi yeye kupata nafasi. Kwa hiyo ndio sababu akawa sometimes huwa anaingia dakika za mwisho au kuna mechi nyingine akianza labda anatoka. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya madhara ambayo anaweza kuwa nayo, ingawa advantage aliyokuwa nayo ni kwamba unapoondoka kwenye timu ukiwa na peak performance, maana yake ni kwamba huwa rekodi hiyo inakufanya kuwa na confidence kwenye kufanya maamuzi, kitu ambacho kinampa 100% confidence ya kutulia na kuweza. Na kitu kingine ni kwamba hana rekodi ya injury, yani tangia ameondoka hajapata injury, kitu ambacho ni rahisi kuwa na mwendelezo. Kama ndio akapata injury, ndio mara nyingi huwa inaweza ikachukua muda kuanza kurecover hadi kurejea kwenye mchezo, lakini as far as hajapata injury, na hata kama hakuwa regular player, lakini alikuwa anacheza, na anapokwenda kucheza sasa hivi hapa Yanga ni sehemu ambayo nayo ndio atakayoanza nayo, na imani ya mashabiki bado iko pale pale, kwa maana hata kama mpira wa kwanza, let's say mechi ya kwanza atacheza mpira wa kwanza ataupata, atakosa, mpira wa pili ataupata, atakosea, lakini as far as washabiki na yeye mwenyewe anajua kwamba mimi hapa watu wananiamini kwamba naweza, mara nyingi sana huwa inakuwa na mchango huo kwenye kuweza kurisk na kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumbeba Makambo kwamba aliondoka akiwa kwenye peak performance. Kwa hiyo confidence ni kitu pekee ambacho kitamfanya aendelee kujiamini na mashabiki wanamwamini kwamba uwezo huo anao.
Ali, tumalizie hapa kwa usajili ambao umefanywa na vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara.
Tunaweza tukasema usajili wa kipindi hiki ndio umekuwa usajili ghali zaidi, kwa maana pesa zinakuwa nyingi kuliko kwa vipindi vilivyopita. Lakini pia tunaionaje ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao?
Of course ni kweli kwa gharama ambazo zimetumika kwenye usajili msimu huu ni gharama ambazo kwa kweli inaonekana ni gharama kubwa kweli kweli kusajili wachezaji hao, na hasa ukizungumzia vilabu wanavyotoka na thamani yao, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kwamba msimu huu hata klabu ya Azam kwenda kuwasajili wale kina Kola ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeonyesha kwamba msimu huu hivi vilabu vimejipanga kweli kweli kushindana katika michuano ya kimataifa. Ndio sababu vimeangalia wachezaji ambao wanakidhi vigezo vya ushindani kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo kwa msimu ujao hapana shaka ni miongoni mwa misimu ambayo inaonekana itakuwa ni misimu migumu, na hasa ukizingatia kwamba hata yale malengo ya bodi ya ligi ya kuwa na timu 16 yameshatimia. Utakumbuka sisi zilikuwa 20 tukapunguza 18, sasa hivi ziko 16. Kwa hiyo malengo yametimia. Kwa hiyo ziko zile timu ambazo ni kweli zilikuwa zinatakiwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ushindani utakuwa umeongezeka, kwa sababu vilabu pia hata hali ya kiuchumi kutokana na udhamini ambao Azam umetoa kwenye haki za matangazo kwa kiasi fulani, kwa zaidi ya 70% gharama za uendeshaji wa vilabu itakuwa zinasaidiwa na hizo fedha ambazo zinapatikana. Kwa hiyo ushindani tunatarajia utakuwa ni mkubwa, na ukiangalia usajili ambao umefanyika so far kwa vilabu hivi vya Simba, Yanga, Azam na maandalizi pia, hata maandalizi ambayo biashara wanayafanya watakwenda Kenya, ni miongoni mwa viashiria ambao vinaonyesha msimu huu ushindani utakuwa ni mkubwa, na itakuwa ni faraja zaidi pale ambapo nafasi ya ubingwa ikawa inagombaniwa na timu 4 mpaka timu 6, tofauti na vile ambavyo tumezoea nafasi ya ubingwa inagombaniwa timu moja, timu mbili, kama hivi msimu uliopita kwamba paka mechi zimebakia 6 tayari Simba alikuwa na asilimia zaidi ya 90 ya kutoa ubingwa. Kwa hiyo Yanga na Azam zikaanza kupambania nafasi ya pili, huku mechi za mwisho mpaka mechi zimebakia 2 timu 12 zote zilikuwa zinapambana kukwepa kuteremka daraja. Sasa hicho haikuwa kiashiria kizuri, lakini tunatarajia msimu ujao tunatarajia kuona timu angalau hata timu 4, timu 6 zote mpaka mechi 2 3 za mwisho zina nafasi ya kutoa ubingwa. Hicho itakuwa ni kiashiria kizuri sana kwa ubora wa ligi, na as far as thamani ya ligi imeongezeka. Kwa hiyo tunatarajia ushindani wa msimu huu utakuwa ni ushindani mkubwa sana wa ligi kuu ya soka Tanzania bara TPL.
Tutegemee ushindani mkubwa zaidi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Amekazia hapa TPL, Tanzania Premier League.
Tanzania Premier League, yeah. Na sasa hivi bado nafasi iko wazi. Kwa tunataka sponsor yote atakayepatikana kwenye naming right bado iko wazi, kwa sababu kama hivyo Vodacom alishamaliza, alijitoa. Kwa hiyo kwa sasa bado ni TPL, Tanzania Premier League.
TPL.
Nafasi hiyo iko wazi yoyote, hata kama ukitaka jina lako pale, nenda tukaongee na bodi ya ligi, weka mpunga pale, hiyo naming right utapata. Kwa hiyo bado nafasi iko wazi.
Tukimaliza mahojiano yetu hapa, nataka tupate darasa kidogo. Mpenja TV haipo tu kwa ajili ya kukuburudisha bali kukupa hata elimu. Kwa wale ambao wanatamani kuwa wana michezo lakini pia wanaweka taaluma zao mbele, tunaweza tukapata darasa kidogo kutoka kwa Ally Mayay Tembele. Ally Mayay, unawaambia nini vijana ambao wapo katika tasnia ya michezo lakini pia wanafanya taaluma? Wapo watu wanasema kwamba ukiweka mchezo siku hizi unalipa. Mzazi anamwambia mwanae bwana
Sio mchezo unalipa. The only secured employment is your talent. Kitu pekee ambacho kina uhakika, kinakuhakikishia wewe kupata ajira na kutengeneza fedha ni talent ulionayo, kipaji chako. Inaongezea kile ulichonacho ambacho ni natural, ambacho Mungu amekujalia kipaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa kwenda vyote sambamba, kwa maana unapata elimu ile ambayo unatakiwa kuipata, lakini pia unapata elimu ya kuendeleza kipaji ulicho chako ambacho ni natural gift, ambayo ni zawadi Mungu amekupa, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa na kipaji ulicho nacho. Kwa hiyo kitumie kipaji chako kwa kutumia maarifa na elimu ambayo unayoipata, ili vyote kuweza kukunufaisha wewe na familia yako na mwishowe kwa taifa kwa ujumla. Ndipo wenzetu wamekuwa wakifanya hivyo.
Naam, hayo yalikuwa ni mahojiano yangu mimi pamoja na Ally Mayay Tembele. Natumai umeweza kupata elimu darasa, lakini pia hata burudani ambayo ya kimichezo ambayo tumezoea kuipata kila siku kutoka kwake. Jina langu ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Hii ni Mpenja TV, K4A Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania ndio inatushika mkono wakati wote. Ulinzi wa kila kitu, magari, nyumba, godown, shughuli, wenyewe watakulinda, utakuwa sawa bin sawia. Nyuma ya kamera anaitwa King Mweta. Nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata.
Oh, in! Wow.